Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF limeanza mazungumzo na Taasisi ya Tiba ya Moyo ya Jakaya Kikwete iliyoko Muhimbili, Dar es Salaam kwa ajili ya kushirikiana katika kutoa mafunzo kwa madaktari na wahudumu wa afya kwa wanamichezo wa soka kwenye kushughulikia matatizo ya moyo. Ni matumaini yetu kuwa mafunzo hayo yataboresha uwezo wa madaktari wa mpira wa miguu sambamba na kuwasambazwa kwa vifaa maalum vya tiba ya moyo kwenye klabu za soka hapa nchini. Hii ni hatua thabiti inayochukuliwa na uongozi wa TFF baada ya tishio kuendelea kwa wachezaji wengi kutokuwa na uhakika wa uimara wa afya zao, zaidi ikiwa ni kutokea kwa kifo cha mchezaji wa timu ya Mbao FC marehemu Ismaili Mrisho Khalfani aliyefariki dunia baada ya kuanguka uwanjani Disemba 4, 2016 kwenye uwanja wa Kaitaba Kagera, wakati timu yake ambayo ikicheza na Mwadui katika mechi za ligi ya vijana wenye umri chini ya miaka 20. Kifo hicho kimegusa hisia za wanafamilia wengi wa mpira wa miguu akiwemo rais wa shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu ulimwenguni FIFA Bwana Gianni Infantino ambaye juzi alituma salamu za rambirambi kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Bwana Jamal Emil Malinzi kutokana na kifo cha ghafla cha mchezaji huyo.